Hivi ndivyo Rais Putin wa Urusi anavyowapindua viongozi wa Afrika kutoka madarakani. Sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliangazia kuhusiana na eneo la Tibesti. Lakini sasa nianze kwa kuangalia kirefu cha FACT kwanza ni nini? FACT ni Front for Change and Concord in Chad. Nitakuelezea muundo, mapambano na viongozi wake. Ukimaliza njoo nikupeleke vitani. Kwa hiyo Marshal Eid aliamua kuingia katika mapambano. Mnamo Aprili 16 muda wa saa 10 za jioni, alichukua gari lake la kivita lililotengenezwa na kampuni ya Toyota moja kuelekea vitani. Msafara wake uliongozwa na mdogo wake na mke wake, yani shemeji, anayeitwa Hodar Mahamat Akso, mwanaye Mahamat Idriss Déby Gamahatlde aka Kaka, ambaye sasa ndiyo rais wa mpito wa Chad, pamoja na kipenzi cha moyo wake First Lady Bibie Hinda Deby Itno, walibaki kumsubiri Ikulu. Wakati huo majenerali Taher Erda na Mahamat Charfadin Abdel Karim wakiwa wameshatangulia. Msafara huo wa Rais Deby ulikuwa unaelekea mjini Mao, ambapo kikosi cha wanajeshi karibu 3,000 kilikuwa kimeweka kambi kilomita chache nje ya mji huo wakimsubiria. Wakiwa njiani, giza likiwa limeshaingia, alisimamisha msafara kusikilizia hali na maendeleo ya mapambano huko anakoenda. Alishuka kwenye gari akiwa na viongozi kadhaa wa kijeshi, kisha akafanya mawasiliano. Baada ya kupokea taarifa, alirejea barabarani tena na kuendelea na safari. Baada ya safari ndefu, asubuhi ya Aprili 17 alifika Nokou, eneo mapambano yalipokuwa takriban kilomita 40 toka mjini Mao. Marshal Eid aliingia na kuomba kuonyeshwa mchoro mzima jinsi maadui wake walivyoweka kambi. Kisha akahamasisha jeshi lake. Waliokuwa mbele waliposikia naye ameingia vitani, walipata moyo wakaongeza mapambano. Unaambiwa waasi walikiona cha moto mpaka wakarudi kilomita 4.6 nyuma. Mwanzoni mapambano yalionyesha jeshi la Chad linaelekea kuwazidi maadui wake, lakini baada ya saa moja tena upepo wa mapigano ulibadilika. Kadri muda ulivyoenda, wapiganaji wa waasi walisogea. Hali ya mapigano ikaendelea kuwa mbaya zaidi, hasa upande wa vikosi vya jeshi la Chad. Ikabidi kijana wake aliyebaki Ikulu, Jihma Hamateldi, aje kuongeza nguvu, huku msaada mwingine ukitoka jeshi la Ufaransa wakawasambaratisha wakarudi nyuma. Ufaransa wao walijikita kutraki kambi za kikundi cha FACT na kuwaambia jeshi la Chad. Kumbe wapiganaji wa FACT walivyorudi nyuma walikwenda kujipanga. Mercenaries kutoka kampuni ya Wagner ndipo walipoingia vitani rasmi. Mapigano makali tena zaidi ya mwanzo yakaanza, mpaka viongozi wa jeshi waliokuwa mstari wa mbele walipata hofu ya kuzidiwa, wakaanza kurudi nyuma. Taarifa zikamfikia Rais Deby, akakasirika sana. Baadhi ya maneno ambayo majenerali walianza kumwambia kama kumshauri kwamba aondoke arudi Ikulu. Mtoto wake na wanajeshi wa Ufaransa nao walimshauri kwamba itafutwe namna aondolewe eneo la mapambano, sababu imeshakuwa hatari. Akaona wanamfundisha uoga, akaamua kuingia mwenyewe vitani kuwaonyesha. Ilipofika mchana, Marshal Eid aliingia katika gari, akamwamuru dereva wake ampeleke katika kikosi cha wanajeshi cha mwanzo kabisa. Walinzi wake walimfuata ili kumlinda na kujibu mashambulizi yatakayomlenga. Kumbuka Rais Deby ni Marshal, cheo kikubwa sana jeshini hicho. Alikuwa haogopi. Alivyoingia tu, top mercenaries from Wagner Group na wataalamu wa kulenga shabaha wakaingia kwa muda mfupi. Rais Deby alipigwa risasi ya kifuani na sniper, risasi ambayo ilikwenda mpaka kwenye figo. Damu zilimtoka nyingi, ikabidi atolewe pale haraka sana. Rais Deby alikimbizwa katika kambi yao iliyokuwa umbali wa kilomita 23 hivi, na madaktari bingwa majeshi yote Chadi na Ufaransa waliitwa kwenda kumtibu, huku wanajeshi wakiongozwa na kijana wake Mahamat wakimkava asidhurike. Marshal Eid aliumizwa sana, lakini hakuna aliyefahamishwa isipokuwa watu baadhi.
Ikafanywa siri ili kutoavunja moyo wanajeshi wake. Medical helicopter iliitwa haraka sana kumpeleka mji mkuu N'Djamena. Bahati mbaya nayo ilichelewa. Rais Deby akafariki dunia hapo hapo kambini. Licha kufariki haikuwekwa wazi bado. Kikao cha dharura kikaketi. Lengo ni kupanga namna ya adresi msiba na nani anaenda kushika nchi. Hata kijana wake Mahamat Idriss hakuambiwa. Usiku ule ule Aprili 17, mwili wa Marshal Idd ulichukuliwa na helikopta na kupelekwa Ikulu. Kwa nini wajadili kuhusu nani ashike utawala baada ya kifo chake? Sababu wiki moja iliyokuwa imepita, yaani mnamo Aprili 11, 2021, kulifanyika zoezi la upigaji kura kumchagua rais. Hivyo tume ya uchaguzi ilikuwa bado haijamaliza kujumlisha kura na kutangaza matokeo. Kulikuwa na uwezo wa kutangaza hivyo hivyo, lakini ugumu ulikuwepo kwa sababu nchi ilikuwa katika vita, tena kilomita 300 toka makao makuu, na baadhi ya wagombea walikuwa wamesusia kura hizo. Hivyo endapo wangetangaza kifo cha kabla ya matokeo, pengine machafuko yangeibuka mjini N'Djamena. Kijana Mahamat aliitwa arudi Ikulu. Wakati huo tume ya uchaguzi ikisubiriwa ijumlishe matokeo angalau 3 ya 4 ya vituo vyote. Lakini kulikuwa na ugumu wa kurudi kwa sababu bado wanajeshi walikuwa vitani kule Nokou. Ikabidi wampe taarifa akiwa huko huko, lakini mke wake Rais Deby hakuambiwa. Kumekucha Jumapili ya Aprili 18, vikao viliendelea na mke wake akaambiwa, lakini katika mazingira ambayo hawezi kushtuka sana, na wakampa pia taarifa kwamba mwanaye ndiyo muda atatangazwa kuwa kiongozi wa mpito. Jumatatu mchana Aprili 19 ndio uvumi wa kifo chake ulianza kusambaa mjini mchana huo. Mahamat alirudi N'Djamena. Majadiliano yalianza kuhusu kipindi cha mpito, ambapo baadhi ya maafisa wa ngazi za juu na watu wa ukoo wa Zaghawa walitaka waongoze nchi. Lakini baadaye makubaliano yalifikiwa kwa baraza la mpito la kijeshi liundwe litakaloongozwa na yeye. Majira ya saa 3 usiku tume ya uchaguzi ambayo pengine wajumbe wake hawakujulishwa kuhusiana na kifo hicho na kilipangwa kitangazwe kesho yake, mida ya saa 5 asubuhi ilitangaza matokeo ya uchaguzi wa rais kuwa Idriss Deby Itno ameshinda kwa asilimia 79.32 ya kura. Kwa sababu kila kitu kilikuwa planned, hawakutaka kuharakisha. Mnamo Aprili 20, 2021 majira ya saa 11 dakika 18 alfajiri siku ya Jumanne, kupitia runinga ya taifa TV Chad, ndio kifo cha Rais Deby kilitangazwa. Hata media nyingi mfano BBC Swahili, Voice of Africa na huku kwetu zilitangaza kifo hicho asubuhi hiyo. Msemaji wa jeshi Azem Bermandoa Agouna alitangaza:
Rais wa Jamhuri, mkuu wa nchi, Amiri Jeshi Mkuu Idriss Deby Itno amemaliza pumzi yake ya mwisho akiwa katika kuilinda na kuitetea nchi yake katika uwanja wa vita. Kwa uchungu mkubwa tunawatangazia watu wote wa Chad kuwa ametutoka Jumanne hii Aprili 20, 2021. Mazishi ya mpendwa wetu yatafanyika siku ya Ijumaa Aprili 23 N'Djamena, kabla ya mwili kusafirishwa kuelekea kijijini kwake huko Amdjarass ambapo atapumzishwa.
Mwisho wa kunukuu. Ukilinganisha na Rais Deby alikuwa ni Muislamu na kufariki siku 3 nyuma, ndio maana ilipangwa hata kama matokeo hayajatangazwa, kesho yake saa 5 kifo chake kitangazwe. Sasa wakashtukizwa matokeo, ikabidi wasubiri ili watangaze kuwa alijeruhiwa jana yake, ila Mungu kampenda zaidi. Kulikuwa na uwezekano wa mwili kutunzwa siku 5 kwa ajili ya kuagwa, lakini tayari una siku 3 nyuma. Hizo walizotangaza kuuzika jumla siku zinafika 7, hivyo isingewezekana wazidishe hapo. Kifo chake kilitekelezwa na Wagner. Nitaelezea mbele kwa undani. Bila shaka umepata chochote. Hivyo ndio alivyouawa Idriss Deby Itno aka Marshal Idd, na mtoto wake ndiye kashikilia nchi. Lakini familia hiyo Inaendesha kampuni mbalimbali za serikali ikiwemo SHT inayozalisha mafuta na Jima Hamatildi ndiyo CEO kuanzia mwaka 2019. Tuendelee. Wagner ni kampuni isiyo rasmi inayojihusisha na ulinzi binafsi yenye uhusiano wa karibu sana na Rais Vladimir Putin wa Urusi. Kampuni hii imesambaa Mashariki ya Kati, Amerika na Afrika. Headquarters kwa Afrika ni Sudan, lakini inajificha katika utoaji mafunzo na ulinzi. Katika uchunguzi nilioufanya nimepata siri mbili na nitachimba kwa Afrika mtandao mzima, footprints. Hivyo ndiyo maana ndani ya uzi huu umeona nimeanzia huko kugusia operesheni za siri ilizofanya, lakini nitaangazia pesa walionayo na mtandao wao nje ya nchi na unavyotekeleza mission. Itaendelea sehemu ya tatu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.